Mtazamaji, nikiachana na kaunti ya Bungoma, vijana kizazi cha Gen Z kaunti ya Kakamega wametangaza kuungana na wenzao kote nchini kushiriki maandamano ya amani kukumbuka wenzao walioaga na wale waliojeruhiwa katika maandamano ya mwaka jana kupinga mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Dan Dunde Nabwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza mjini Kakamega, vijana hao wamesema kuwa wataandamana kwa amani na kuitaka idara ya polisi kuwapa ulinzi, huku wakionya wanasiasa dhidi ya kutumia fursa hiyo kuchochea na kuleta rabsha.
Confirm to the people of Kakamega County ya kwamba kesho tutakuwa kwa streets. Lazima! Lazima! Mapema! We shall be there. Mapema! Na mapema ndo best. We want to say ya kwamba we are aware iko wanasiasa ambao wamepanga kutuma wahuni kuingia kwa maandamano yetu kesho. We want to tell you ya kwamba this is a peaceful march. Ya kwamba sisi tutakuwa na peaceful march in remembrance of our young sisters and brothers ambao walikufa last year. Yes. Na sisi tumesema this one will be very
Wakati huo huo, wameonya vikali makundi ya wahuni ambao huenda wakatumia nafasi hiyo kutekeleza visa vya uhalifu na kusema kwamba hawatavumiliwa.
Oh, sisi tumeambia maskari watupatie ulinzi. Hatuna vurugu, hatutatoa vurugu kesho, hatutaharibu mali ya mtu, hatutaingia kwa duka ya mtu. Sisi ni peaceful demonstration. Na kitu ingine yenye mwenzangu amesahau kukuambia, by saa 8 sharp tutakuwa tumemalizana na maandamano. Mtu yoyote mwenye anapatikana kwa maandamano kama saa 8 imepita, huyo ako na maneno yake, wakabiliane na yeye huko mwenyewe. Sisi maandamano yetu itakuwa very peaceful. Tutaandamana tuende pale pale wenzetu waliuliwa. Wakati unaenda kuua kijana kwa barabara, umesahau huyo kijana ni binadamu, umesahau huyo kijana pia.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.